Leo dunia inaadhimisha siku ya usalama wa taarifa binafsi mtandaoni. Ulimwengu umeshuhudia ukuaji mkubwa wa matumizi ya teknolojia na pia internet, hasa wakati huu wa janga la korona. Lakini watumizi wengi wa teknolojia hizi wamekuwa wakielezea wasiwasi wao kuhusu uwezo wao wa kudhibiti jinsi taarifa zao katika mitandao zinavyotumiwa. Mwandishi wa kitengo cha biashara cha BBC Peter Mwangangi anaarifu zaidi.
Katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, kumekuwa na ongezeko la matumizi ya teknolojia ambazo zinawezesha utoaji wa masomo mtandaoni, ununuzi wa bidhaa, mikutano ya kikazi, ibada na mambo mengine ambayo yanafanyika kupitia mifumo ya kidijitali. Mifumo hii ya teknolojia inashikilia na kudhibiti taarifa nyingi za kibinafsi za watumizi wake, jambo ambalo limewaweka wasiwasi baadhi ya watu kama vile Abigail Arunga kutoka Kenya.
You know how they say if you're
Unajua jinsi wanavyosema kwamba kama unatumia kitu mtandaoni bila kulipia, basi huenda wewe ukawa ndio bidhaa inayouzwa. Mimi binafsi kama mtumizi nafaa kuwa na uwezo wa kukataa kuwa bidhaa yenyewe. Kwanza kabisa, nadhani makampuni ya teknolojia yanafaa yawekewe sheria kali sana kuhusu taarifa wanazochukua kwa watu wakati watu wanajiunga na mitandao hiyo.
stringent measures in terms of what they're allowed to do and how much information they take from you.
Barani Afrika ni nchi 28 tu kati ya nchi 54 ambazo zimeweka sheria za kudhibiti taarifa za watu. Hii ni kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu biashara na maendeleo, UNCTAD. Je, nchi za Afrika zinahitaji kufanya nini zaidi? Hii hapa kauli ya Andrew Bon, meneja wa kampuni ya kiteknolojia ya Zoho akiwa Afrika Kusini.
Laws are the most important
Sheria ndiyo muhimu kabisa kwa sababu zinawalinda raia wa nchi. Wanaotunga sheria wanafaa kulichukulia jambo hili kwa umakini sana. Wanafaa waangalie mfano wa sheria za GDPR, waone ni mambo gani mazuri yanayoletwa na GDPR. Jambo lingine muhimu ni kuelimisha watu binafsi na pia wamiliki wa biashara kuhusu jambo hili.
about it and educating businesses about it.
Tukisalia kwenye suala hili hili la mitandao, ikiwa dunia leo inaadhimisha siku ya kimataifa ya ulinzi wa faragha za taarifa, niliwaalika kwa njia ya simu na tukazungumza na Barak Otieno kutoka nchini Kenya. Huyu ni mzoefu wa siku nyingi kwenye eneo hili, lakini pia nilimwalika Yusuph Kileo, mtaalamu wa usalama mitandaoni ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya wanatehama wa nchi za Afrika. Swali la kwanza lilimtupia Barak Otieno kwamba ni kwa nini maadhimisho ya siku hii ni muhimu.
Siku ya leo ni muhimu kwa sababu watu wengi sasa wanatumia mtandao na inamaanisha taarifa zao nyingi za kibinafsi ziko mtandaoni. Watu wengi ambao wameanza kutumia mtandao kwa ajili ya janga hili la COVID wataweza kujua umuhimu wa kuchunga taarifa zao ambazo ziko mtandaoni.
Oya, asante Barak. Hebu nimsikilize Kileo. Tumeiangalia siku hii umuhimu wake, lakini kwako wewe ningependa kujua siku hii ina madhumuni gani hasa?
Kimsingi madhumuni ya hii siku ni moja ya jitihada ambazo tuko nazo za kukuza uelewa kwa watu ili kuweza kulinda taarifa zao za binafsi ama za faragha. Lakini vile vile ni muhimu kuwakumbusha makampuni mbalimbali kuweza kuheshimu taarifa za watu pamoja na kuzilinda zile taarifa ambazo wanazikusanya za kibinafsi za watu ambazo wako nazo.
Naam, nisalie kwake Yusuf, nataka kufahamu kwamba ni mambo gani ya kuzingatia kulinda faragha za taarifa za watu.
Kuna mambo unaweza kuyazungumza kama matatu ya msingi. Swala la kwanza ni kwamba kila mtu anatakiwa fahamu kwamba taarifa zako za binafsi zina thamani kubwa na una kila sababu ya kuzilinda. Lakini vile vile unatakiwa kufahamu kwamba kuna application mbalimbali ambazo zipo ambazo zinachukua taarifa zetu binafsi na huwa zimejengewa mazingira, huwa zinauliza kwamba kuna taarifa hizi zako binafsi tutakuwa tunazichukua. Kwa hiyo ni muhimu kwamba ukajua ni taarifa gani zinachukuliwa na vile vile uweze kupima kama taarifa zako za binafsi zinazochukuliwa na application hizo ni za muhimu kulinganisha na hiyo application. Kwa hiyo uweze kujenga mazingira ya kuzuia taarifa hizo zako binafsi kwenda kwenye application ambazo huenda zikawa wewe mwenyewe hutaki zifike. Lakini kubwa zaidi ni kuwa master wa private settings, kwa sababu kwenye kila hizi application na tovuti mbalimbali ambazo ziko kuna kitu kinaitwa private settings ambazo zinakupa fursa wewe mtumiaji wa hivyo vitu uweze kucontrol Kujua ni jinsi gani unataka hizo taarifa zako binafsi ziweze kuwa shared. Kwa hiyo kama hutaki, basi unaweza kulimit ile uwezo wa wao kuweza kushare.
Wacha tuelekee kwake Baraka Otieno. Nataka kufahamu kutoka kwako kwamba umuhimu wa usalama wa taarifa za binafsi mtandaoni ni upi hasa kwa watu wanaotumia mifumo ya kidijitali?
Ni vyema kama vile mwenzangu amesema, jambo ambalo watu wengi wanafaa wafahamu ni kwamba ukipeana ujumbe kukuhusu, ni vyema ule ujumbe unapeana utumike kwa sababu ile ambayo umepeana. Kwa mfano, ukiingia kwenye jumba na upeane jina lako, isije ikapatikana tena ya kwamba yale majina umepeana ama namba yako ya simu inatumika na watu wa kibiashara kukuuzia bidhaa. Basi nchi nyingi za Afrika sasa zimeweka sheria ambazo zinahakikisha data ya kila mwananchi imelindwa, na ni vyema wananchi wajue haki zao, na wakati wanaona haki zao zikivunjwa waweze kufuatilia na serikali zao njia ambazo mambo haya yanaweza kusuluhishwa.
Naam, nielekee kwake Yusuf. Nataka kufahamu kwamba kumekuwa na juhudi za kuelimisha watu barani Afrika kuhusu suala hili. Unadhani elimu hiyo imekuwa ya kutosha?
Kimsingi kuna jitihada nyingi, siwezi kukataa, lakini elimu bado inahitajika zaidi kwa sababu tumekuwa tukiona watu wengi wanazidi wanafanya makosa haya ya kutolinda hizi taarifa zao binafsi, na hatimaye inapelekea tuna watu wanakuwa wakipoteza akaunti zao za social media, watu wanakuwa wanapoteza pesa zao kwa sababu tu ya kushindwa kujua kwamba ile mwaka wake wa kuzaliwa ambao anaushare kwenye mtandao unakuta ndio huo huo tayari ameutumia kama pini yake ya kutoa fedha. Hatimaye mtu mwingine ambaye anaweza kupata baadaye anaweza kutoa fedha. Tunaona matatizo kama hayo yanajitokeza kwa sababu elimu hii bado haijawa ya kutosha vile tunavyotegemea iwe.
Sasa ikiwa ndivyo hivyo, basi mtu binafsi anaweza kufanya nini ili kuhakikisha taarifa zake binafsi mtandaoni ziko salama?
Kama nilivyoeleza mwanzo ni kwamba tunasema kwamba jitahidi kushare taarifa zile pekee ambazo zina ulazima wewe uweze kuzitoa, lakini vile vile kuwa master wa hiyo private setting. Usishare tu kwa sababu tayari kuwapa wale watu wa kampuni taarifa zako, hilo ni swala moja, lakini swala la wewe kuwaruhusu sasa ama kutoa ridhaa ya wao kuweza kushare zile taarifa zako kupitia ile private setting ambayo hujaiseti vizuri kuweza kuzuia wao wasiweze kushare, hilo ni swala lingine. Kwa hiyo haya masuala mawili ni ya muhimu sana, na ni lazima kila mmoja afahamu kwamba swala la kulinda taarifa zako binafsi lazima lianzie katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, lazima lianzie kwenye ngazi ya mtu binafsi. Bila kufanya hivyo, tutaendelea kusumbuka, tutaendelea kupata shida, matatizo haya yatakwisha ya uhalifu katika mitandao yanayotokea kutokana na watu wameshindwa tu kulinda hizi taarifa zao binafsi, zinapotelea kwenye mikono ya wahalifu mtandao na kusababisha matatizo ambayo tunakuwa tukiyaona.
Naam, nielekee kwake Baraka Otieno. Je, unadhani serikali zetu hapa Afrika zimewajibika vilivyo kudhibiti suala hili? Ni hatua gani zaidi wanafaa kuzichukua?
Serikali zetu hazijawajibika vilivyo. Na nitasema kwamba Jumuiya ya Mataifa ya Afrika ama Africa Union ilipitisha ile inaitwa Malabo Convention ambayo inafaa kusaidia kulinda usalama wa taarifa za kibinafsi kwenye nchi zetu za Afrika. Kati ya nchi 54 zilizoko kwenye bara la Afrika, ni nchi tu 15 ambazo zimepitisha hiyo Malabo Convention ama zinatambua hiyo Malabo Convention. Na hiyo Malabo Convention imetengenezwa kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa taarifa za kibinafsi mtandaoni umelindwa. Basi ni vyema nchi za Afrika ziangalie jambo hili ili tuweze kukuwa na mikakati kabambe ya kulinda taarifa za kibinafsi mtandaoni. Nafikiri jambo hili likitiliwa maanani, basi bara la Afrika litakuwa mahali pazuri.
Huyu ni Baraka Otieno kutoka nchini Kenya, lakini nilikuwa na Yusuph Kileo, msimamizi wa matangazo ni Yusuf Mazimu, mitamboni Esther Luambano. Jioni tutakuwa na matangazo ya Dira ya Dunia. Usisahau kutembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi. Mimi ni Regina Mziwanda.